Katika kitabu cha Zaburi 24 inasema hivi: juu mbingu na hapa dunia yote ni mali ya Mungu, si ndio? Wanyama, udongo, watu, fedha, dhahabu, yote ni mali ya Mungu. Mabaji. Katika kitabu cha Mathayo 7:7 inasema hivi: omba na utapewa, tafuta na utapata, bisha na utafunguliwa. Maana aombaye hupewa, atafutaye apata, abishaye afunguliwa. Nina habari hii kwako. Huna majuto ukiitwa na Mungu, because God will give you the resources you require. And I am blessing you this afternoon. Receive from the Lord the blessings and resources you require for your family, for the church, for your children, and you will have an inheritance to live to them. God will not only give you the time, give you the people, but God will give you the resources. And I have told you, mbingu na nchi ni mali yake. Kumogasakwe kitungo. Nilipookoka miaka chache nikaenda kutafuta masomo, maana sikuwa na masomo. Nikaanza darasa la kwanza nikiwa na umri wa miaka 21. Nikamaliza standard 7, nikaandika mtihani wa CPE. Haikuwa KCPE lakini CPE. Nikapita vizuri sana. Mungu alinipa bongo mzuri. Pata Kiingereza A, kapata mathematics A, nikapata ile iliitwa general paper B+. Nikaitwa Kabarnet Boys Form 1. Lakini mimi ni mtu mzima. Wale wenzangu wangenisaidia waliniambia hivi: unaenda juu kutafuta nini huko juu? Si umepata standard 7, wewe fanya kazi ya viatu. Sisemi kobla ambaye ni taaluma ni kazi mbaya, si mbaya, lakini ni mbaya wakati mtu anasema ufanye kazi hiyo maana wewe iko chini. Sibuch kerenganikab biik en ng'ony olin, iwendi barak icheng'oti ne? Nikamwambia rafiki yangu, tofauti yangu na wewe ni kwamba umekaa huko juu miaka mingi mpaka umechoka, kwa hivyo unaangalia maisha ukielekea chini. Lakini mimi nimekaa chini hapa miaka mingi naelekea juu. Tukutane njiani, ukiteremuka nikienda. Nasoma neno katika Biblia inasema kwamba ng'ombe katika milima 1000 ni mali ya Mungu. Nikamwambia Mungu, basi Mungu, kama hii mali yote ni yako na umesema hata ng'ombe, kwa hivyo wewe ni mfugaji kama sisi wa Kalenjin, uniuzie ndume moja nisome Kabarnet. Roho Mtakatifu akaniambia basi nenda. Nikapata sabuni kidogo aina ya Toyo ya zamani. Jamgugure chepyosok keochen Toyo, yani kitoyo ilikuwa brownish na ni nyeusi katikati, lakini ilikuwa na povu kali, ikiingia kwa macho ilikuwa ni kama Rexona, sio na towel kidogo. Ungalia mvazizi na kasanduku kadogo huyo, nikafika Kabarnet.
Sasa mimi nikaamini Mungu tu, sikujua. Na wewe usifanye vile nilifanya, maana kila mtu ana neema yake, si ndio? Ufika kwa laini, wanafunzi wa form 1 wanalipa. Mimi nilipofika kwa bursar, akaniuliza pesa iko wapi? Nikaambia huyu mtu, nikafikiri nikiambia Mungu atalipa atafikiri kichwa imeruka. Nikamwambia mkubwa wangu atanilipia. Anasema basi wapi? Anasema yuko tu anakuja, yuko njiani. Basi nikasoma term ya kwanza, ya pili, tukawa na headmaster mpya. Akaangalia katika form 1, sikuwa ilikuwa form 1 South. Akakuta jina la Jackson Kipkemboi Kosgei hajalipa fees kutoka January mpaka Oktoba. One morning akakuja darasani, akakuja akatuma office messenger Philemon Kiptesha was teacher, alinifundisha biology. Kaniambia, Kosgei, unatakiwa kwa headmaster's office. Nikaenda kukuru kakara kukuru kakara kukuru kakara na ile ofisi. Siku hiyo sikutumia wheelchair, kaja na kikokota kwa chini. Nilikuwa naenda kabisa. Kawa mbele ya mwalimu nikakuta anaandika vitu, mimi nikaweka mkono nyuma, nimevaa uniform. Jackson, kwa nini hujalipa fees? Hata hana huruma kwamba hii mbaya hii mtu. Jackson, kwa nini hujalipa fees? Nikamwambia kwani haijalipwa? Angen ne ale tinye Jeiso tuguk tugul. Ako kiosom. Amakena. Iman. So, kesisiye tu nikanyamaza karibu few minutes. Kaniambia, so what? Kamwambia, give me about 2 weeks, 1 week. Asiponilipia unifukuze nyumbani. Sema sawa, go to class. Next Monday saa 3 akaitana tena. Nikasema basi karibu niambie darasa kwa heri. Lakini nikasema hapana, even 1 minute God will save. Kakuja kukuru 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 kukuru. Kafika mbele ya mwalimu. Kaniambia sasa, nikakaa namna hii, nangoja tu nifukuzwe. Kaniambia, Jackson. Nikamwambia, yes sir. Are you happy? Pale ngole wondo pale. Nikasema hata kama sitafurahi kwa mambo yote, hata elimu, ninafurahi kwa wokovu. Nikamwambia ndio sir, nafurahi katika Mungu. Sasa sitaki kusema mambo ya elimu maana inaonekana inakwisha. Akaniambia be happy more. He, nikaleta mikono mbele. Why? He told me mkubwa yako amelipa fees last Friday, imelipwa fees yote mpaka for the next 4 years. Sasa nikawa mjinga, nikamuuliza nani huyo? Wakati Mungu amekuita hamna majuto, maana Mungu atakupa resources. Nimesoma nikamaliza secondary, university na mengine mengine ikafuata maishani. Mararungi tupchenyu. Mararuogi kai. Angen ale konyalilon okotobwoni kaptuyoni rani ole ongebe okwek arani kakokoni ng'oliot mamoki eche age ee. Ngumokose kit nekamwa kale eche age ee. Oi, ako kaamde keny asinye kawendote eng Getsemani keny ee makenin. Kioker chekikakipsomok moek chekikesib moek ko kinam sibirik kobek ko bananda nekile Kipsigis seretet ak banandesho. The day the word of God came upon them, they changed. Pia! Akowalak kotalechi oripkei yekarutechok Jehova komoutie ole kiong'etie simemeni ile kimnateng'ung nekikonin.